Mtu mmoja alijiuliza, kama nimeweza kuendesha gari, naweza kufanikiwa kwenye jambo lolote. Ina maana amepima akili yake, yaani mimi kumbe naweza nikawa naangalia mbele na nikawa naangalia kio upande huu, naangalia nyingine, naangalia nyingine, sababisha ajali, alafu bado nakanyaga breki, ninajua kuna nani accelerator hapa, na najua bado, na wengine wanaendesha manyo, wanalikoroga hapa na wanazungusha hapa. Akasema kumbe mimi sina matatizo ya akili, mimi niko smart sana, naweza kupangilia gia, naweza nikawaza, na wakati huo naweza nikawa nasikiza muziki pale, nasikiza mimi ni kiumbe kipya huku naendesha, na wakati huo naweza nikawa napiga story na mtu mwingine, na naweza nikawa natupia na karanga. Alafu mtu anasema mimi sidhani kama nitafanikiwa, mimi sijui kama nitatoboa, yaani ya maisha yalivyo, yaani mimi tu, hey, ndugu yangu Mungu mnisaidie tu mkitoboa, yaani siku mkifika huko juu mtukumbuke na sisi. Jinga International umeitoa wapi hiyo? Kwa kuna vitu tu ukianza kufahamu ni kama vile kuna boom inafunguka eh? Eh? Ukienda sehemu kaomba kazi hawakunyima, wendi najisikia kujinyonga, najisikia kufa, nimekosa kazi tena, nimekosa kazi. Sasa wewe mtu anatoka pale anasema sijapata leo, nitapata kesho. Ameshagundua kwamba hakuna kitu kinachodumu hapa. Kuna watu wengi wakuwa na kazi leo, kesho amepata. Umeelewa maana yake? Kuna kaufahamu tu kamejengwa ambacho kameshamjenga tu. Hata wengine hawamjui hata Kristo. Amesema huyu ameweza kujenga nyumba, hata mimi nitajenga, inawezekana. Angalia ngozi yake kama yangu. Kwa ufahamu ni kitu cha msingi sana. Ripoti ya daktari sio uongo. Ripoti ya daktari ni nini? Ni ukweli. Si fibroids ameona? Ndio. Useme mashine yao imevunjika, hapana. Wala usirohoishe. Ni kweli ameona nini? Fibroids. Au sio jamani? Kwa usianze kugombana na madaktari kwamba hujaona sawa. Ameona. Sawa. Ila ameona nini? Ukweli wa kwanza. Lakini kuna ukweli mwingine ambao na yenyewe sio uongo. In fact, ukimwambia daktari juu ya ukweli wa pili, anaweza akafikiri wewe ni muongo. Lakini wewe usimuone yeye kwamba ni muongo. Mwambie kuna kiwango cha ukweli unajua, nikupeleke kwenye nini? Ukweli mwingine. Tuko sawa eh? Si ndio? Kwa ni sawa. Usigombane na watu wakikwambia ninavyoona mimi miaka ijayo watu wengi watakufa na njaa kwenye familia hii. Inawezekana amepitia trend, akasoma ramani, akasema hiyo ni nini? Ni kweli. Na ni kweli. Anakuambia akicheki kwenye familia yenu kuna trend ambayo inasomeka kabisa. Huyu akitokea huyu anaangukia hapa, akafuata mjomba hapa, shangazi hapa. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni nini? Ni kweli. Ila hiyo ni kweli pia, level ya kwanza. Je, kuna kweli nyingine? Ndiyo. Sasa wewe ukibaki kwenye kweli ya kwanza, umebaki katika mwili na nyama, umebaki kama mtu wa dunia. Haina maana wewe kuwa na roho, lakini tubaki kwenye nini? Kweli ya kwanza. In fact, hata hiyo pia ni nini? Ni knowledge. Na watu wanaweza wakaishi kwenye hiyo kweli ya kwanza. Maombi yako yote baada ya kuambiwa angalia trend, baba yako, ndugu yako, shangazi yako na babu yako, mzaa babu yako, ukaangalia ukasema hii ni kweli. Unaweza kaamua kuishi sawa sawa na ufunuo huo, si kama ni ufunuo, maana hiyo iko sio wazi, haihitaji ufunuo ya kwamba hii ngoma lazima ituchachie. Unaweza kaanza kwenda sasa kwa mitume na manabii tukuvunjie laana za ukoo, kwa sababu kweli hii ni trend. Sasa shida ya watu wengi ni kwa transpose kwenye kweli kuja kwenye nini? Kweli. Kwa kweli inategemea muktadha sasa eh? Sio kila jambo ambalo tunakataa ni uongo. Ni kwamba tu ni aina fulani ya nini? Ya kweli. Mtu anaweza kukutana na wewe akacheki akasema sidhani kama utafika mahali. Ameangalia kabisa. Amestudy, ametumia psychology, amesema umeanza kazi wapi? Namna ulivyo wewe, hiyo kazi hauwezi toboa. Ni kweli, amestudy. Lakini akasahau ya kwamba ndani yako una uwezo wa kushifti mambo. Kwa utambulisho unakusaidia vitu vinavyo expect. Kuna waamini wana expect mambo ambayo ni kinyume na utambulisho wao, kwa sababu hawaubebi utambulisho wao kama nini? Heshima. Hawaja approve, hawajakubaliana nayo, hawajakata lambano, hawajateka advantage ya utambulisho wao. Hawaoni utambulisho wao kama una nguvu, ndio maana wanaangukia kwenye utambulisho usio wao. Katika ufahamu huu ambao nataka tujifunze kwenye series hii, Mungu anataka sisi tupite kwenye maandiko na kusimama katika nini? Utambulisho wa sisi ni nani. Kwa nini? Who you are will dictate what you will expect. Wewe ni nani, ujuzi wa wewe ni nani, utasukuma matarajio yako sawa sawa na unavyojijua. Hivi unajua hata kwenye ufahamu wa kawaida wa mwili, Ufahamu wa mwili, sijazungumza ufahamu wa kiroho. Kuna vitu ukivifahamu kuhusu uwezo wako, uwezo wako tu, vinaanza kuderive utendaji wako. Usikubali utambulisho usiopewa na Mungu. Hivi unajua kama tungetaka kutakasa watu ambao damu zao ni chafu, tukitaka kupita shida na kuona ukoo wenye changamoto, unajua ukoo wa Yesu, Yesu alitakiwa atumbukizwe kwenye damu ya Yesu. Umewahi kusoma namna Mathayo alivyoandika? Yaani ukisoma unasema kama laana za ukoo, damu Yesu mwenyewe anatakiwa atumbukizwe kwenye damu ya Yesu. Oh, lakini hiyo nini na nini na nini na nini? Wewe zunguka zunguka tu kutafuta madhaifu. Yaangalieni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Asemaje? Na sisi tuko ndani yake, tumeketishwa pamoja na Kristo. Tazameni alipo, kwa sababu alipo ndipo tulipo. Kama CRDB. Kila saa unajitoa tu. Unajua nikijitazama, nani amekuambia ujitazame? Biblia inasema kumtazama yeye. Nikijitazama mimi, nikiangalia ukoo wetu. Nani amekuambia ufanye research ya ukoo wako wakati hujajua ukoo wa Mungu ukoje? Yaani wewe ukoo wa Mungu hujui, unachunguza ukoo wenu. Alafu mimi ni kiumbe kwenye huu upya kuna nini? Usiwe mjinga. Kuna mambo ya kutazama kabisa kwenye eneo la Mungu. Hata imekuwa sasa, wengine walikuwa wajinga, asema unajua hata kama wewe ni kiumbe kipya lakini unayo damu. Ndio maana nimekuwa kiumbe kipya ili damu isiwe na nguvu juu yangu. Sasa kiumbe kipya tofauti yake ni the new birth, tofauti yake ni natural birth. Sababu ya kuitwa kiumbe kipya ni ili kutubadilishia utambulisho, ili tuanze kutembea katika upya wa uzima huu. Kwa hiyo tunachotakiwa kujifunza sio hapa, tunajifunza hapa kwa sababu haya tunajua tayari. Tunajua kwamba babu alizingua, tunajua tayari, tunajua haya yote tayari. Ila Mungu hakutaka tuvunje laana za ukoo, alituhamisha ukoo. Mwandishi wa Ufunuo anasemaje? Akatununua kutoka kwenye kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila taifa. Kwa hata ukisema kuna matatizo ya Watanzania, naweza nikajitoa chap mara bila kuchelewa, quick kuliko faster. Mbona nimesema ya kwamba Watanzania sidhani kama watatoboa. Nishatoboa kabla sijatoboa. Wewe ni mwana wa Mungu, shtuka. Wewe sio katoto ka ibilisi, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa kuna vitu ukiambiwa unasemaje? Na hiyo mtu yaani najua wakati mwingine laana za ukoo, unasema ukoo upi? Wewe baba yako ni nani? Melayeki. Babu Molel. Unajua ukoo wa Molel. Mimi ni kiumbe kipya, nimetakaswa kwa mbegu isiyoharibika, nimezaliwa. Wanasahau pia kwamba wewe una asili mpya ndani yako. Kwa nini asianze kuniambia unajua wewe ni kiumbe kipya? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tupige na hiyo kidogo bro. Usiniambie tunajua kuna damu, damu, damu inabeba, damu inakeri. Damu my foot and your feet. Naanza kuhubiri ibada ya damu, uganga wa kienyeji. Kuhubiri mambo ya damu ya ukoo ni uganga wa kienyeji. Hasa ukimhubiria asiamini uko sawa. Kama unawaambia wasiamini, laana za babu yako zitakufuata fresh, kwa sababu asili yake ni katika nini? Mwili. Sawa, ni sawa, atafuatwa, atakufa na atateswa na laana za babu yake, sio wewe. Wewe umehamishwa, usisahau kuhama kwako. Mwambie mwenzako nimehamishwa. Nimetoka wapi? Nimepita kutoka mautini, nimeingia uzimani. Hem, niambie uzimani nimebeba na damu ya nani? Kwa hiyo ufunuo ndio unaokufanya uone kile ambacho Mungu anafanya. Ndio unakufanya uone mapenzi makamilifu ya nani? Ya Mungu. Kwa kila aina ya knowledge ulionayo inaamua aina ya matokeo unayopata au utakayopata. Kwa Paulo anafundisha kwa makini kuhusu hilo. Elisha aliomba akasema, Mungu Bwana nakusihi umfungue macho aone. Okay, aliona, alikuwa kipofu? No. Kwa mtu anaweza kawa na macho ya nyama anaona vizuri na rohoni haoni chochote. Yale maombi yalimfanya apokee ufunuo, kuona ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kama alikuwa anaogopa kwa sababu ameona wako wawili na wao wako milioni 2, tayari wamegundua hatuko wawili, hatuko peke yetu. Sisi tulio wawili tumezungukwa na magari ya moto. Kwa kama alikuwa anatoka nje kwa hofu na mashaka, sasa hivi anatoka kwa ujasiri. Kwa hiyo yanaamua How you live your life, yanaamua unavyoishi maisha yako. Kujua tu ya kwamba ninaye Mungu upande wangu, na kuwa na Mungu ni kuwa na jeshi kubwa nyuma yako. Ndio maana Yohana alipong'amua lile tukio alisemaje? Aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni. Ufunuo huo unamsaidia mtu atembee maisha ya ushindi wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu anajua siko peke yangu. Unaweza ukamtambua mtu kwa hali inayoonekana kwa macho. Jamani, nikisema mimi ni mwana wa Mungu, sura yangu imebadilika. Okay. Kabla sijaokoka, yani sasa hivi nikawa hapa sijaokoka, niko hivi eh? Alafu immediate nikapokea Injili nikaamini, nikawa hapa. Sura yangu imebadilika. Okay. Utambulisho wangu katika Mungu umebadilika. Utambulisho wangu katika Mungu umebadilika. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo instantly kufumba na kufumbua, mimi ni kiumbe kipya, si ndio? Mimi tayari kuna vitu na vimove ambavyo nilikuwa siwezi kumove dakika 2 zilizopita. Lakini mtu anaweza akabaki na utambulisho huu, ni mtu tu. Ni mtu tu. Ni kweli ni mtu, lakini usiweke nini tu. Ukiweka tu unakosea. Mimi ni mtu lakini sio mtu tu, ni kiumbe kipya katika Kristo. Nina asili itokayo mbinguni. Amen. Haleluya. Mimi naweza nikakupa uzima wa milele kwa kukuhubiria Injili, nikakutoa mautini, nikakuleta uzimani, nikakwambia kuanzia leo dhambi zako zimeondolewa, furahi, Yesu amekukomboa. Lakini hapa alikuwa ni mtu tu, lakini sasa hivi sio mtu tu, ni mtu katika Kristo. Na ndio maana ufunuo ni zao la maombi, sio mafundisho peke yake. Paulo anaomba kwamba macho ya mioyo yatiwe nuru. Na maana kuna kuona na kuona, kuna kuona na kuona. Kuona zote hazifanani hapo. Unaweza ukamwona Yesu akawa mtu wa kawaida kwako, na kuna kuona ambao sio kuona. Unavyoviona sio halisi. Inabidi tuvuke hiyo ya kwamba maneno unayosikia sio halisi, lakini nyuma yale maneno kuna uhalisia. Kwa kuna uhalisia zaidi ya hivi vinavyoonekana kwa macho. Jua ujue hiyo mapema sana ikusaidie. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Nasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama. Maanake uwe makini. Yes, tazama yamekuwa mapya. Usipotezee ya kwamba kuna mambo yamekuwa mapya. Neno kiumbe kipya pale ni maneno mawili Kigiriki, kainos ktisis, ambao maana yake kwa lugha rahisi ni fresh breed, ni kitu kipya kana kwamba hakijawahi kuwepo. Na Mungu akiita kitu kipya katika Kristo, upya wake ni wa milele. Ina maana haipotezi thamani. Hauwezi ukasema nilipookoka 2003 nilikuwa ni kiumbe kipya, lakini sasa hivi nilikuwa kiumbe kilichozeeka. Haizungumzi umri, inazungumzia uumbaji mpya. Ndani yake anapotazamwa ni kitu kisichopotea, kitu kisichopoteza thamani. Maana yake mwamini aliyeamini 2001 na aliyeamini leo wana value sawa ndani yao bila kujali muda gani katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alivyo elfu, actually mpaka leo Paulo ni kiumbe kipya leo, japokuwa hayuko katika mwili. Si unajua eh? Unajua kiumbe kipya hakiondolewi na kifo eh? Ina maana alichokuwa nacho Paulo ninacho leo kwa thamani ile ile, kwa nguvu ile ile, kwa ubora ule ule. Ndio maana kiumbe kipya. Kilichopita ni asili ya dhamani, asili iharibikayo. Ndio maana anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kama iharibiki, maana yake ina maintain value, thamani yake eternally, mbegu isiyoharibika. Kwa hiyo siwezi kusema namshukuru Mungu mwaka 2026 nilipookoka nilikuwa kiumbe kipya, lakini Mungu nani anajua? Mimi sasa hivi nimezeeka. Jamani, nyie ni viumbe vipya katika Kristo, lakini mimi ni kama nimezeeka sasa. Hawazeeki katika Kristo, hawazeeki katika mwili. Amen. Lakini katika Kristo ni kiumbe kipya. Hata akianza kushika mkongojo namna hii ni kiumbe kipya. Asili yake ni intact kama siku ile alipozaliwa upya katika Kristo. Ndio maana ya kiumbe kipya. Fresh. Niko fresh juzi kama leo, na leo kama juzi, na kesho kama juzi, na kesho kama zamani. Hicho ni kitu pekee ambacho kinapatikana katika Kristo. Kwa bibi yako aliyeokoka 2011 bado ni kiumbe kipya, bado ni fresh, bado anaweza akatembea katika mamlaka aliyotembea nayo zamani. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Utambulisho wetu pia ni katika Kristo. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa mtu ndani ya Kristo ni utambulisho. Andika hiyo. Mtu ndani ya Kristo ni utambulisho wa tofauti. Ari ni mtu, lakini sio mtu tu, ni mtu ndani ya Kristo.